Hapana, yote kwa yote ni kumpongeza kwanza mpinzani. Lazima tumheshimu. Ameshinda goli nyingi, unampongeza. Uwezo ulikuwa juu. Alituzidi. Kwa yote kwa yote tulitegewa mtego, tumenasa. Kwa hiyo ukinasa kwenye mtego watu wanakuja wanakupiga kisu.
Kwa mwenendo huu unadhani Kagera Sugar anaenda kumaliza katika nafasi ipi katika NBC Premier League? Maana mechi ni chache ambazo zimebakia kabla msimu kumalizika.
Sasa hapo tutafanya kazi ya marehemu Shehe, haya tutaifanyia sisi. Umeona eh? Kikubwa tuombe uzima, turudi tujiandae, tuweze kuangalia mechi zilizobaki tunacheza vipi. Hicho ndio kikubwa.
Kocha, tumeona kuna wachezaji ulioanzisha wametoka katika timu B, wameanza lakini kipindi cha pili hawakuweza kuendelea.
Lakini pia
Kitu gani hasa umekiona kutoka kwao na una imani na wachezaji hao ambao una imani gani na wachezaji hao ambao ulikuwa umewaanzisha?
Mimi wachezaji wangu wote na imani nao. Ndio maana unaona nimekuja na wachezaji 20, unampata nafasi anacheza. Mchezaji akianza ina maana siku inaweza ikawa siku mbaya tu kazini. Lakini ndio kama nilivyosema, tumeingia kwenye mtego, tumenasa.
Ukiachana sasa na matokeo,
Yaani ni simple tu. Tumeingia kwenye mtego, tumenasa, utachukua kisu tu.
kitu gani labda umekiona kwao ambacho labda ni potential sana kwenye
Ni wachezaji, mchezaji mpaka yuko kwenye Premier unajua ni mchezaji mzuri. Sio kama timu inafungwa, ndio mpira unavyokuwa. Ndio mpira unavyokuwa. Kama nilivyokuambia, ukinasa kwenye mtego, umeenda umetega mtego swala kanasa, utamfanya nini ukija? Unachinja, si ndio? Kwa hiyo tumeingia kwenye timing, tumeadhibiwa. Kwa hiyo kikubwa ni tumheshimu mpinzani. Yaani tunazunguka kote huko, utauliza maswali yote, lakini jibu langu hilo ni simple tu.
kwa hiyo unataka kutuambia,
Tunawapongeza Yanga, walikuwa kwenye performance ya hali ya juu na kwenye mitego tukaingia wakatuadhibu. Kwa hiyo hata ukiuliza yote nitakujibu hivyo hivyo tu.
lakini kikosi kilionekana kama vile kimeandaliwa kwa ajili ya kuvuna alama tatu siku hii ya leo.
Mtu yoyote unajiandaa hivyo, si ndio? Unajiandaa. Na sisi tunaishi, tunajua tunakufa. Ndio maana unakwenda msikitini unaswali, unakwenda kanisani unasali, ili baadaye unajitengenezea nini? Makazi mema huko uendako. Kwa hiyo hata sisi tunavyojiandaa tunataka pointi 3, si ndio?
Coach, lipi la kuambia mashabiki wa Kagera Sugar katika michezo inayofuata?
Kikubwa ni kuwapa pole, na hasa wachezaji wangu nao nawapa pole kwa sababu wao ndio watendaji. Hakuna kuweka kichwa chini. Leo umekamatwa, umechapwa, na wewe kesho utamshika mwenzio. Kikubwa ni kwenda kujipanga ili kukaa sawa.
Kila la heri.
Asante.
Sawa, kochi, ulianza kwenye kikosi na wachezaji wawili vijana.
Nilishaongea hilo. Hilo nilishaliongea, unalirudia tu. Kwa hiyo hilo swali nilishaongea.
Asante sana.
Nilishalijibu.
Mwalimu, mimi na swali langu la mwisho.
Naam.
Tumeona kipindi cha kwanza performance ilikuwa nzuri sana kwa wachezaji wako. Mazingira ya uwanja ambao mlikuwa mnatumia Kagera na huu unafanana.
Tunarudi kule kule. Sisi leo hatuja perform vizuri. Nimeshasema hatuja perform vizuri. Yaani sijui nirudie vipi ili, lakini kwa sababu sijui kwenu ili uweze kufanya kazi uulize maswali, lakini maswali yote mnaoniuliza jibu lake ni hili, nimeshalitoa. Jibu lake nimeshalitoa. Kwa tumeingia kwenye mtego, tumeshikwa kwenye mfumo, tumeingia.
Mtego upi wa Yanga ambao siku ya leo umewakabili mpaka mwisho?
Sasa wewe ndio umeangalia mpira. Unaona? Sasa huko tunakokuendea utapata majibu mengine ambayo hata wewe hatakulizisha. Unaona? Tunaenda kuvuruga vipindi.
Kweli
Mimi sasa nimeshapigwa, kwa hiyo hapa si akili
imebadilika.
Akili imevurugika.
dishi limecheza.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.